Hello.
Hello love, mambo?
Poa.
Wait. Hey, hello. What? Bwanangu anakuita love.
Si unaona nikaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years.
Unaona kaa naweza kufanyia kitu kama hiyo?
After all these years. Naona ni kama unaweza nifanyia amani kitu.
Hizo miaka zote tumekaa pamoja.
Ngoja, nyamaza. Usinipandishe hasira. After all these years. Unaziita years. Imagine hadi nashindwa, should I beat you? Should I kill you?
Down.
Sikujua. Hata ingekuwa mtu wa nje. Sikujua wewe
Besti, si utulie.
of all people you.
Besti, siwezi kufanyia hivyo.
Huwezi nifanyia hivyo.
Nakwambia
Yaani hadi umejua kwenye tumetoana na yeye. Unajua everything mpaka mimi nikishika ball. Unajua struggles. Shit.
Besti.
Don't you dare follow me. Niache, acha kunifuata ni nini?
Okay, tumeplan, tuko na plan mob. Ama ni aje be? So tunapanga by the end of year tuende home, si ndio? So juu wazazi walikuwa washaona picha yake. So nataka kuona wazazi waende waone sasa the physical her. Cheki, huyu ni nani? Cheki, huyu ni nani huyu? Hii namba hii ni namba ya nani?
Si nimekwambia ni wrong number.
Wrong number, wrong number, hani ni wrong number.
Oh. Sasa ndasema nini tena?
Shika
Ni
Wrong number, wrong
kule.
wrong number maybe.
number na mnachat naye kwa WhatsApp.
Hapa na smile. Huyu ni nani huyu? Cheki, hii ni namba ya nani?
Sasa ndasema nini? Sasa ndasema nini? Aki sijui hiyo ni namba ya nani mimi.
Nachana na Eva, mtu mdema kwa hadi na ball. Afu unaniambia unaonyesha hizo ufala. Hizi ni ufala gani hizi? Cheki madam, si niwe naongelesha, hizi ni ufala gani?
Oh, guy, babe, babes.
Ah, babe, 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 babe matako. Wewe, hizi ni nini wewe?
Acha nikuexplainie. Si hivyo ndivyo unafikiria.
Okay, nafikiria. Nafikiria nini? So umeniweka hapa mimi na kafala na chana hadi na wife yangu, kumbe pia uko na mtu hapa.
Yes. Hello guys, thank you so much guys for watching. This is Raf. Tuko ndani ya The Raf Show na guys keep subscribing and thank you so much for 16K subscribers. Tunaelekea Ngirimbao subscribers. So keep subscribing, like, share. Na kando yangu hapa niko na mrembo fulani, mrembo maarufu anaitwa Natasha. Niko naye hapa na niko na hubby, nasikia ndio yeye ndio hubby. So nimejaribu ku call the guy hapa juu nilikuwa nataka sana kuongea na wao wakiwa wawili and kwa wenye hawajawatch video za last time, Natasha hapa hivi alikuwa na rafiki yake anaitwa Eva and I sanitized them. Tukapata Natasha alikuwa anacheza na hubby wa Eva na unfortunately hubby aligeuka akasema yeye anapenda Natasha and saizi naona wako pamoja and Eva ametengwa, sijui tutamsaidia aje, lakini I hope things zita work well and atapata place poa pa kujishikilia. So far ako kwa auntie but tuna plan jinsi atafika home kwao. So niko hapa na Natasha, nataka niongee naye mbili tatu nisikie vile wanaendelea na bwanake hapa, na in case kuna anything tuweze kuwasaidia. Pia you guys mnaweza tupea ma advice zenu kwa comment section kuhusu new couple in town. Mambo uko fresh?
Poa sana. Barida.
Naona uko na raha sana.
Leo niko na furaha.
Kuna mpenzi wako hapo.
Niko na mpenzi wangu hapa.
Mambo bro?
Fiti fiti je.
Uko sawa?
Uko fine.
Hey, manze mimi hata nafurahia vile mnang'ara hapa hivi. Kamera unaziona vile wanang'ara. Watu wameoga, watu ni wasafi.
Inafaa hivyo hapa ni aje.
Si ndio? New couple in town. So mimi bro nimekutafuta kwa simu na nashukuru sana vile umetii ukaamua tu kukam na umekam na mbebi wako. Na nilikuwa nataka sana kujua jinsi mnaendelea. Juu last time tukiwa na wewe nilikuuliza vipi Natasha ulimemchukua, ukasema uko na yeye saizi yeye ndo una mpango na yeye, sijui sasa mpango imefika wapi.
Ah, manze hata vile unaona. Si okay, tumeplan, tuko Kuna plan mob. Ama ni aje be?
Mm.
So tunapanga by the end of year tuende home, si ndio?
Mhm.
So juu wazazi walikuwa washaona picha yake. So nataka kuona wazazi waende waone sasa the physical her.
Yeah, sasa real sasa.
Yeah.
Eh? Lakini walimkubali tu, picha tu yenyewe tu ilifanya wakakubali tu.
Wazazi hadi wewe si umeona, si hadi unakubali tu.
Nakubali, nakubali bro, nakubali umeangukia mali safi.
Hawezi kataa.
Lakini sasa hii ni nini bro? Tuseme, acha nikuulize tu swali. Ni nini umependea sana huyu manzi than ule wife? Mimi, okay, mimi nitamuita wife. Eh, your ex wife Eva. Nini umependea sana huyu rafiki yake?
So okay, ude manze kama ni care, anampatia care ingine inafaa. Then hata ukimuona manze, si unaona msichana ni mrembo, shape pia imeweza.
Imeweza na.
Ananikunywa tu dogo dogo. Then tunasema kwa understanding, then wazazi wake pia ameniambia pia atabonga na wazazi wake. Si kama pande ile ingine, si unaelewa?
Okay. So huku nayo wazazi wanakupenda.
Of course. So kila kitu iko fine there.
Mm. Kila kitu iko poa. Mm.
Na sasa wewe Natasha, unajua mimi nachanganyikiwa Natasha na Tanasha.
Mm.
Sasa wewe kati yako na huyu bei wako sasa.
Mhm.
Nini nilifanya? Okay, nini nilifanya sana ukampenda huyu? Ukaamua tu kubetray rafiki yako mwenye kutoka childhood mpaka saizi mmekuwa watu wazima. Nini nilifanya tu ukambetray uende tu huyu mwenye alikuwa hubby wake?
Okay, mi nilimpenda juu ni mtu mpoa, ana story mob, anani understand. Yani nikimwambia hivi anakubali yani. Yani ni mtu mwenye anani understand. Ni hivyo tu. Siwezi ongea zaidi. Hapo.
Huwezi ongea zaidi.
Siwezi.
Kwa hivyo huyu ndo alikuwaga boyfriend. Ile siku ulikuwa unatuambia, nilikwambia uambie boyfriend wako maneno matamu, ilikuwa ni ya huyu.
Ilikuwa ni maneno yake. Yeye ndo nilikuwa naambia sasa.
Maneno yake. Yeye ndio alikuwa naambia.
Eh.
Kwa hivyo ushampea hizo vitu zote ulikuwa unatuambia ile siku.
Kila kitu nimempea. Mm.
Sema ananipea vipocho. Kama pocho pocho.
Sawa sasa mimi kitu yenye swali yenye niko nayo sana yenye inaniuma pia siti okay, mimi naweza sema your friend ako pregnant, si ndio?
Mm.
Si ako pregnant.
Yeah, ako pregnant.
Na mbona haukuona hiyo huruma, at least uhurumie rafiki yako, umwambie tu, bestie, acha tu nisikuharibie ndoa yako juu ya condition yako. Acha nijitoe nikae mbali na nyinyi kwa sababu hubby ako hivi na hivi na hivi.
Okay, hapo siwezi ongea lakini chenye tu naweza sema ni nilikuwa namuonea huruma. Yes, lakini tena roho yangu jo.
Hiyo roho yako ilikuwa imependa hapo tayari.
Roho yangu ilipenda.
Ukaamua tu kama ni mbaya mbaya.
Ai, nikaamua kaa mbaya mbaya.
Eh? Enyewe mna huruma.
Roho ilipenda.
Eh?
Sasa alafu tena kuangalia venye tena babe alikuwa ananiambia kuhusu wazazi wa Eva hawakuwa wanakubali hiyo relationship yao. So hivyo tu nikaamua,
Ukaamua tu acha upee huyu roho yako sasa.
nikaamua hivyo sasa.
Na kwenu ushaambiana kwa sababu Eva alituambia tu wazazi wako akijua kwamba umechukua hubby wake italeta shida.
Okay, kwetu wanajua lakini hawajajua
So lakini hawajajua kwamba huyu ni nani.
ni nani, lakini niliwaambia niko na mtu na nitamleta home.
Sasa what if sasa wakijua kwamba umenyang'anya rafiki yako wa dhati bwana?
Siwezi taka wajue, so hata sijui hata. Siwezi taka wajue. Ama niaje babe? Watajua?
Hadi hakuna haja, kwani kuna haja kweli?
Haina haja.
Hakuna haja. Lakini okay, haina haja, lakini unajua vitu waga hazifichiki sana, itakuja baadaye ijulikane. But bro, inaweza happen kama kwa kina huyo ex wife, wazazi wao wajue kwamba umecheza vibaya. Sasa wao pia wakuchukie, itakuwa aje sasa?
Manze, I think hii story kwanza hata ni past, si ndio?
Mm.
Inafaa tusahau nayo, tugange yajayo. So the current story ni us, si ndio?
Mm.
So tusidwell sana na vitu za kitambo, turudishe nyuma bure. Yeah.
So tufocus ya saizi.
Yeah.
Okay, mimi Sina noma na hiyo. Sawa, acha tu focus na sahi. Lakini sasa saizi bro umemchukua huyu, mko naye kwa nyumba moja sasa. Mko naye kwa nyumba moja.
Yeah.
The same same house yenye Eva alikuwa.
Sijaona shida ama uko na shida?
Mimi sina shida hata mimi.
Hatuoni shida hapo sasa.
Na Natasha, hauna uhofi kwamba Eva anaweza rudi hapa akupate hapo kwa hiyo nyumba?
Hata sina uoga.
Last time ulituambia tukiwa na Eva kwamba umeachana na bwanake ambapo ni huyu. Na leo nashangaa kukuona mko na yeye. Hata huyu alituambia kwa kamera kwamba mko na yeye.
Ilikuwa tu uongo.
Ulikuwa unatudanganya tu.
Nilikuwa namdanganya.
Sasa mbona ulitudanganya? Si ungesema tu ukweli tu.
Singeanza kusema ukweli. So nilimdanganya. But si unaona tuko pamoja tu.
Okay. Haina mambo. Things mimi sina shida. Mimi kitu yenye iko, bro, vile tuliongea, hapo vile tuliongea hivyo ndo tutafanya. The DNA must go on. Are you ready for that?
Hiyo hiyo stories I think tulikuwa tumemaliza. Unajua kuna stories zingine hata ukibring up hapa hivi na feel siko comfortable kuongelea. Sawa. Na ni story kwa tushapiga nayo tumemaliza, si ni kweli? I don't know why. So tena
So unajua niko sana worried cause huyo Eva, maybe after wewe kuenda, unajua wewe ndio ulitoka ukatuacha mimi na Eva hapo. Siwezi jua kama ulikuwa unatuambia tu hivyo wa kamera. Sasa huyo alitudanganya wa kamera ati ameachana na wewe na naona mko pamoja. Unaweza toka hivyo tena uende usahau, useme tu ah, siwezi shughulika na hizo story. But hiyo ni uamuzi wako. Ukiamua, but mimi kitu najua ule dem hawezi sema ati mtoto si ati mtoto ni wa mtu mwingine. Tuko sure tu mtoto ni wako. Ni vile tu yani love ya saizi yenye mko saizi, love bado ni mbichi hapa. Niko sure hamjapitisha 5 months pamoja. Hata since muanze kujuana na huyo hamjapitisha hata 3, hata 5 months mingi, 3 months hamjapitisha, si ndio? Ama nadanganya?
Lakini tuna aim higher, si ndio?
Eh?
Tuna aim higher, ina maana hiyo ina.
Nyinyi mna aim higher.
Ya aiming higher.
Kumaanisha lakini unajua umekaa na Eva for 5 years. And hii bado ni mbichi. Mimi siwaombii mabaya, lakini I just feel pity nikiona Eva na ile condition yake, but we are working on it. So sina problem bro. Sasa tuseme mnaenda hii huu mwaka mtarukia kwa kina Manzi ama kwenu?
Hapa tutarukia kwetu, si ndio?
Kwenu.
Tulikuwa tumeplan tunarukia kwetu.
Sasa kwa hivyo unampeleka rasmi kwa madhe.
Yeah.
Hai, mimi namba tu iende successful manake condition ya, okay, situation yenye inaendelea saa hizi si mbaya vile kwenu, lakini kwa kule pande ule mwingine ni mbaya. Lakini mimi siwaombei vibaya things.
Simu yako ina
Chashike guys, acha shike simu kwanza tuone.
yaani tena apige ama WhatsApp.
Najaribu kuireceive inakataa.
Simu imehang. Ai. Mapenzi imeshika moto mpaka hubby ndo anabeba simu.
Hello.
Amekata. Alright. Sawa. Sawa, Eva, Tanasha ama Natasha. Je, jina inanichanganya. Natasha. So your words, okay, labda tuseme mmepatana na Eva. Unaweza mwambia nini? Like unajua wewe pia utapitia tu hiyo process. Ya, si ati Eva peke yake ndiye atajifungua, wewe pia utajifungua obvious. Are you ready kumpea huyu mtoto? Siko ready.
Yeah, niko ready.
Sasa unaona naenda kupitia hiyo process. Na unajua hii world inaenda round, eh? Iko round. Na watu hukutana, mistakes watu hufanya.
But wewe kama wewe ukikutana na Eva tena, rafiki wako kutoka utotoni, ukutana naye tena saizi, nini sasa unaweza mwambia? Ina hurt ukichukua hubby wa wenyewe.
Kidogo tu. Hello. Hello. Poa.
Kwani huo ni?
Ni kaa ni wrong number. Hata sielewi aje.
Wrong number.
Okay, unajua hizo macalls zinafanya mpaka tunatoka kwa content. Ah, sasa nilikuwa nakuuliza Eva in case akuje ama maybe words zenye zaambia Eva pale hivyo. Unajua Eva situation anapitia ni ngumu saizi. Unaweza mwambia nini? Wewe kama rafiki yake wa kitambo lakini umembetray.
Eva mimi sina maneno ya kumwambia mimi cause nilimwomba msamaha. Alikataa kunisamehea. Sina mengi ya kumwambia.
Na hii wrong number hebu weka nini? Loudspeaker tusikie.
Bado inacall.
Hello. Hello.
Nakuuliza kwa mbona unikatia simu? Hello?
Huo ni nani kwani?
Yeah.
Hebu hii namba tuone nani. Hiyo ni namba ya?
Ni kama ni wale maconmen.
Ai, conman anakujua. Kwani conman siku hizi wanakatiwa simu ba? Hebu leta ni hebu mcall weke loudspeaker tusikie. Hebu ya ameweka siweke password. Hii ni namba ya nani? Hebu ni mcall.
Unajua hii namba imecall.
Ah, sijui.
Haijasaviwa jina.
Haijasaviwa jina mzee. Mbona kwanza naikatakata? Mbona unaikata?
Sinaikata juu ni maconmen.
Unajua conman kabla watu waongee na yeye. Hii yako ni noma aje.
Conman au mascammers. But how comes scammer anakwambia anakuuliza hizo maswali? Mbona unamkatia simu? Simu yenye unajua?
Ah, si namba najua, hiyo namba hata sijui. So hadi sijai save.
Okay. Bro, angalia simu vizuri. Sasa tugeuze maneno.
Hadi mimi hadi namba. Hadi mimi nimeshuku juu conman hakuna vile unaweza hang up na conman bana.
Hebu ingia, hebu angalia kwa message ama ongelea kwa WhatsApp kama kuna something maybe walikuwa wanaongelea. Hii uangalie tu, check tu, uchunguze vizuri. Hizo ma new number. Kama haijasaviwa labda kuna new number fulani hapo hawakosi kama wali chat, maybe wali text. Kama ni scammer.
Na si namba imekupigia ni hii inaisha na 79. Ai.
Kuna something iko kwa WhatsApp?
Ona si ndio ati morning my angel. Hizi ni nini?
We, babe.
Hebu. Guy. Cheki ufala.
Hebu nizisomee bro, hata mimi pia nisome. Nisome watu wasikie pia, labda kuna something inaendelea.
Hadi unamuita daddy love. Kwani hizi ni nini una nini? Huyu ni nani huyu? Ile namba ya nani?
Yes, hebu niongeze light.
Cheki, hiyo ni namba ya nani?
Ah, hii namba imekutext. Morning my angel, ukasema morning to daddy love. Alafu ukasema akakwambia mbona jana umekuwa off the whole day? Ukamwambia akipole love, nimekuwa kwa mom and power ilipotea.
Nipe simu yangu.
Ngoja tu sijamaliza kusoma. Ngoja tu sijamaliza kusoma.
Babe, muda atubeba.
Nipe simu yangu.
Ngoja tu sijamaliza kusoma. Then akakwambia I understand but make sure tonight you come, can't take it anymore, nimekumiss. Ukasema I will cause I will see cause unajua.
Ai, mpaka unaenda unamituo mtu. Kwani huyu ni nani huyu?
Ukasema cause unajua bado niko kwa mam. Just wait, nitakuambia. Akamwambia okay, don't disappoint me please honey.
Cheki huyu ni nani? Cheki huyu ni nani huyu? Hii namba hii ni namba ya nani?
Si nimekwambia ni wrong number.
Wrong number, wrong number. Honey, honey ni wrong number.
Sasa ndasema nini tena?
Wrong number na mnachat naye kwa WhatsApp.
Ni wrong number maybe.
Hapa na smile. Huyu ni nani huyu? Cheki, hii namba ya nani?
Sasa ndasema nini? Sasa ndasema nini? Aki sijui hiyo ni namba ya nani mimi. Na nilisaidiana na simu. Sasa sijui kama
Ajui namba na hii morning to daddy love. Hii si wewe umemtypia?
nilikuwa nimesaidiana na simu.
Lakini si hiyo namba nimecall saizi.
Hii namba ndio imecall, yes, sijakataa, but I thought juu nilikuwa nimesaidiana na simu so
Does it mean uko na someone uko nje apart from huyo? Juu sasa
sina ni yeye tu.
Sasa una huu ni nani? Hauna una nini na huyu? Si ndio Kenya kila kitu unaona hapa hivi.
Si nimeona hata hizo chats zenye ziko hapa.
Huyu dem ananibeba ufala nini?
Kumaanisha kuna someone mna chat. Huyu ni kama alisahau kudelete hizi chats. Ni kama uga mna chat, hujamsave na mna chat lakini unafuta namba, unafuta chats zake.
Wow.
Mimi nachana na Eva, mtu dem ako hadi na ball.
Bro,
Afu unaniambia unaonyesha hizo ufala. Hizi ni ufala gani hizi? Cheki madam, si niwe naongelesha hizi ni ufala gani?
Oh, guy, babe, babes.
Ah, babe, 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 babe matako. Wewe, hizi ni nini wewe?
Acha nikuexplainie. Si hivyo ndivyo unafikiria.
Okay, nafikiria. Nafikiria nini? So umeniweka hapa mimi na kafala na chana hadi na wife yangu, kumbe pia kuna mtu hapa.
Mimi sina mtu mwingine.
Mbona unanibeba ufala?
Sina mtu mwingine.
Una mtu mwingine huyo ni nani?
Ni wewe tu.
Huyo daddy sijui daddy nani huyo ni daddy sugar daddy ama ni nani? Huyo ni nani huyo sasa?
sema tu kweli, wacha mimi niamke nisije nika sema tu kweli, mambo ikuwe tu. Mimi najua sijaita kwa ubaya na sijaita hata hapa tena tuharibu ndoa yenu hii mpya. Sema tu kweli, story tumalize.
Ah, ni kutuharibia sasa unatuharibia juu sasa.
Mimi siwaharibii. Things zimehappen tu hivyo.
Karibu. Mi kwanza kwa nini unanibeba ufala?
Alafu sasa
Niliachana na Eva ama okay, confirm kama mimi ni hata ni chat zangu hapa ni za Eva peke yake.
Acha ni confirm bro. Acha ni confirm. Unajua tunaweza laumu mama na kumbe hata kwanza hujaweka password kwa simu yako.
Huyu dem ananibeba aje lakini? Hapa kuna ni huyu dem anibeba aje?
Kwa WhatsApp hapa ni hizi ni Eva.
Si ni chat ya Eva na zake. Ni wewe umsave baby.
Eva. Eva. Kwanza wewe ndio umepiniwa. Wewe ndio umepiniwa.
Yaani akakaa fala na tunavurugana na Eva kumbe hata
Hao wengine ni wa machali. Kokologs mwenye alicall last. Kokologs mwenye alicall last ni wewe. Eva wewe kuna namba.
cheki hiyo namba ni ya nani? Kani okay, kama ni huyu umechagua pia umeamua unibebe ufala.
Raf. Naona sasa chenye
Achana na Raf. Ni Raf, kwani ni Raf anakutext? Hiyo namba ya Raf. Hiyo ni kwanza huyo mzee huyo babe daddy love sijui ni nani nani. Si ungeniambia kitambo mimi pia mimi ninatumia akili unabeba kaa fala hapa aje. Mimi hata kuna kitu huyu dem hadi kuna kitu tunaweza ongea na yeye huyu. Huyu sijui ano wale vifagio ama unaitanga nini?
Bro sasa unamwacha tu hivyo.
Ah, we acha ikae bana. Huyu ni nani sasa huyu? Dem mwenye ajitambue ajielewi. Ah, we ishia. Huyu ni nani huyu? Sasa cheki, unaenda? Enda kwa daddy love yako. Sijui nini huyu mama usinifua wewe. Yaani sikuone karibu na mimi.